Ni jambo la kawaida mno. Maulama wa Baraza Kuu la Kiislamu BAKWATA Tanzania na maulama wa Kishia wakawa wanasafiri kwenda kwenye nchi za Kishia, wakisafiri kwenda Lebanon, wakisafiri kwenda Iran, wakisafiri kwenda Syria, wakisafiri kwenda Iraq kukutana na ndugu zao Mashia. Why? Kwa sababu ideolojia, mtazamo wa Kishia ni amani, upendo, mshikamano, kukaa pamoja. 1968 likatoka gurupu Tanzania likenda katika nchi ya Iraqi kusoma. Gurupu hili likasafiri tena mwaka 1972 likenda likasoma katika ardhi ya Lebanon. Ni nchi za Mashia hizo zenye athari za Kishia. Gurupu hili likaondoka tena mwaka 1974 likafika katika nchi ya Irani likasoma. Na mwaka huo wa 74 Hujjatul Islam wal Muslimin Said Akhtar Ridha wakapeleka gurupu jingine la Watanzania Irani kusoma. Wengine bado tuko nao mpaka leo, ni watu wazima washazeeka. Lakini nataka niwaambieni watu hao waliokwenda kusoma Iraki, waliokwenda kusoma Lebanon, waliokwenda kusoma Syria, waliokwenda kusoma Irani, hakuna hata mmoja mpaka leo amevunja amani ya nchi, wala amehubiri mahubiri ya kuvunja utulivu wa nchi. Bali mimi nawapa hongera kwamba wamekuwa mstari wa mbele katika kulingania umoja wa Watanzania. Tusitishike, tusiogope tukiambiwa fulani amesafiri kwenda Irani. Tusiogope. Tunao watu wamesafiri kutoka 98 na wako hapa na hawajavunja amani ya nchi, na ni wapenzi wa nchi na ni watu wanaolingania uzalendo. Msije mkaelezwa vibaya kama Watanzania, mkaelezwa marafiki zenu ni maadui, lakini mkaelezwa maadui ndiyo marafiki. Mashia, naomba unyanyue kidole unithibitishie mahala Shia aliyevaa mabomu akenda akafanya kitendo cha ugaidi duniani hupati.